Welcome to my channel. Are you great people? Good morning to everyone that is watching me. Eh? Mkoaje watu wangu? Hope you're doing good. I'm also doing fine. Welcome to my channel. Thank you guys for always tuning into each and every video I do. Nawapenda sana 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 sana. And you guys, you can tell. Hata mahaters pia nawapenda. Eish. You keep me going, by the way. And thank you for your support. Yo, mambo imechemka, you guys. If you are there, yeah? Na unajua una watch hii video yangu, kama huja subscribe, take your moment, hit the subscribe button, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified on time. Asanteni for your support. I don't take it for granted. You guys, nawapenda. Nawapenda sana sana sana. You guys, mmeona. Mmeona chenye nimeona. Eh? Yaani, Mavi Ngumu anaweza kujichange kuwa Champee. Yeah. Spirit yake iko ndani ya Champee. Sasa nyinyi mnaona Champee na ni Mavi Ngumu ako ndani. 'Cause unaona hizi uganga uganga. Ina yani someone can change himself or herself to anyone that he wants, to anyone that she wants. Yeah? You guys, mmeona kenye kilikuwa kina happen? I hope mmeona. Sasa Charles anatafutwa juu chini. Charles anatafutwa na Bravo ndo ameleta hizi maneno zote. Bravo sasa ndo viboko zafanya kazi. Nasikia ile siku ya nyani. Eh? Mnasikiaga ile siku ya nyani miti yote hutereza. Sasa ndo hii. Eh? Champee, not Champee. Bravo amekuwa akifanya vitu zake kila saa zina succeed. Amekuwa akifanya kila kitu anaona ina succeed. Sasa anatafutana na Charles. Juu chini juu chini. 'Cause anasema ati alimsaliti. You guys, mambo ziko, mambo ziko na zinachemka. Hey. Hey. Uganga nayo ni real, you guys. Uganga, mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Uganga nayo ina function. Sasa amejifanya Mavi Ngumu, amejifanya Champee. That's why mnaona kila kitu wanaiangalia eti kwa kioo. Mmeona Charles ametokea pahali kwa kioo. Eti wanataka wa confuse Senior Dave ndo Charles akuje huku kwa huyu guka, huyu mganga. Eh? Lakini Bravo sidhani kama ata succeed. Bravo sidhani kama time yake imefika ya kusucceed. 'Cause vitu zenye amekuwa akifanya alikuwa anaona zina succeed zote zote. Eh? Akavuta Champee akamkubali. Akavuta sijui nani akamkubali. Sasa anadhani Charles atakubali hivi yani anadhani sasa akimuita hivyo na kiuganga uganga, 'cause hiyo ni uganga uganga, anadhani atakubali kukuja. And let me tell you guys, huh? Muombe Charles sana, 'cause at least alisaidia kenye mtu anaona, eh? 'Cause I don't think kama kuna mwenye hakuona chenye Charles alifanya. Aliokoa watu wengi, na pia akaokolea Senior Dave. Yo, vitu zenye zimekuwa mungekuwa mnasikia saa hii si zenye tunaongea saa hii. It will be like more worse, eh, than we used to hear. 'Cause mambo ziko. Mkiona waganga waganga, jua mambo ziko na bado zinachemka, na bado zinachemka. Saa hii Bravo walikuwa wameenda na Stano. That's why ulisikia huyo Mavi Ngumu akisema, akimuuliza Mumekuja na nani? Na akamwambia akikuja akuje kinyume nyume, akuje na reverse. Unaona venye unaenda nyuma nyuma hivyo. Kwa Kikuyu tunaita kihutate. Yes, that one. Alimuuliza ni nani mmekuja na yeye, cause mambo zenye anapanga kufanya hazifanyi, kioo hakioni, kumaanisha Stano anazuia vitu zifanyike venye Mavingumu anataka zifanyike. And mambo ziko you guys, cause the reason as to why Bravo aliamua kwenda na Stano juu of course kama mnavyojua, as you know, Bravo hawezagi kwenda peke yake. Everywhere that he go ni lazima abebane na mtu, ni lazima abebane na mtu. That's why alikuwa amebeba Stano kwa hiyo mission ya kutafuta Charles. Sasa ndo anataka kumaliza Charles cause anasema ya kwamba ati alimdanganya. Yes. Anasema ya kwamba alimdanganya akafanya chenye alikuwa anataka. Akafanya kulingana na mapenzi yake, si venye Bravo alikuwa anatamani afanye. Cause alimwambia atamfanyia kazi. So iligeuka. Iligeuka akafanya vitu zake. That's why Bravo anamtafutilia sana sana. And Bravo, let me tell you, Bravo can pay anything, can pay hizo hata hizo 300,000 zenye anaitishwa. Hapo sio kitu, amezoea kutoatoa, amezoea kulipalipa, haezi ona gharama yoyote hapo. As long as apate Charles, haezi ogopa hata kutoa, hata mita haezi ogopa kutoa. Yes. Cause huyu ni mtu mwenye ni mlaguzi wa madawa za kulevya, na as you know, hizo madawa za kulevya zinakuwa na pesa. So hata yeye kumuitisha mita ni kama kumuitisha 1 bob, ni kama kumuitisha 100. Yes. And hizi 300,000 zenye anaambiwa atoe, hataona gharama. Hataona gharama. Yes guys, if you are there watching this, make sure you subscribe here. Make sure you like the video. Leave a comment. Hebu mniambie hapo chini. Na muombe Charles, please. Muombe Charles, muombe Senior Dave, muombe familia ya Senior Dave, cause they are in total trouble. Cause sahi Bravo ameshajua sasa alikuwa anafanya hivi vyote juu ya Senior Dave. That's why hataki kumkanyangisha chini. Hataki. Yes guys, make sure you subscribe. Tupatane kwa next video. Of course. And I love you, I love you and appreciate each one of you. Thank you guys for watching.